Ambassador of Switzerland to Tanzania. I'm living already 3.5 years here in Dar es Salaam. And since I arrived, I was really interested in discovering art, contemporary art in Tanzania. Of course, we have the famous Tinga Tinga and the Tinga Tinga schools, which we started to learn about when we just arrived. But then slowly we discovered a big potential of contemporary artists. And the Embassy of Switzerland is supporting, as much as we can, contemporary art. We have published 2 years ago a book on contemporary Tanzanian art, but we are so pleased to see that there are more and more good artists, that the level of art is really improving. Artists are exchanging. We had the Biennale last year. Next year, I hope we will have also the Art Biennale for East Africa. So really giving the opportunity to the artists in East Africa to meet, to exchange, and to learn.
Mimi naitwa Evarist Chikawe, ni msanii mchoraji lakini pia ni coordinator wa mradi wa Vipaji Foundation. Leo tuna maonyesho ya wasanii chipukizi. Vipaji nafanya kazi na wasanii wazoefu, lakini pia kwa mtu mwenye maono huwezi kufanya kazi na wasanii wazoefu, lazima uangalie baada ya wasanii hawa kuna nani wengine wako nyuma. Kwa hiyo tunafanya kazi na wasanii chipukizi pia, tunajaribu kuwafanyia maonyesho, tunawashirikisha kwenye warsha mbalimbali, tukipata safari za maonyesho kwenda nje, tunajaribu pia kuwaunganisha kwa level yao. Yeah. Ndio shughuli ambayo iko leo hapa yani. Tuna bahati kama mabalozi wengi ni wapenzi wa sanaa na wakitwa kwenye shughuli kama hizi mara nyingi wanaitika wito. Kwa hiyo nafikiri ni pia wao wana moyo wa kusaidia wasanii chipukizi, sio wakubwa tu. Vipaji vyetu vimetokea kwenye wasanii wadogo kuja juu. Hakuna aliyefika kuwa mkubwa moja kwa moja. Wote wametokea chini kwenda juu. Kwa hiyo nafikiri mabalozi pia wanatambua kwamba ukisupport hawa wadogo pia unatunza kizazi cha sanaa cha miaka ijayo yani. Ningependa kuwakaribisha Watanzania wote kuja kuangalia na kununua. Tuthamini sanaa zetu, tupambe nyumba zetu kwa sanaa zetu, tuwasupport wasanii chipukizi. Sio lazima ununue cash. Tatizo moja wanasema bei ni kubwa sana, lakini unaweza kununua kwa installment ukalipa kwa awamu, awamu mbili, awamu tatu, awamu nne kutokana na uwezo wako. Kwa hiyo sio ghali kununua kwa installment kwa sababu hauruhusiwi kulipa 300,000 400,000 yote pamoja. Unaweza kulipa kwa awamu tatu au awamu nne, tunaikubali. Kwa hiyo watembelee maonyesho, watakachovutiwa nacho, wasupport hawa wasanii chipukizi. Serikali tuangalie pia, kwa sababu nafikiri sanaa hii imeachwa nyuma sana. Ni bidii za organization tofauti za binafsi kama Vipaji, Nafasi pamoja na Balozi ndio zinafanya maonyesho haya na kualika wasanii wachoraji kufanya maonyesho hata kuuza kazi zao. Lakini serikali ingeangalia upande huu pia, kungekuwa na National Gallery, gallery ya taifa pale Makumbusho ya Taifa, ambayo itakuwa na sehemu ya art history, tukiwa na wasanii wakubwa kama Lilanga, Profesa Mtiro, hawa wachongaji wakubwa Makonde ambao wamefariki na Watanzania, wawe na sehemu yao, kuwa na chumba kidogo cha art history, lakini kuwe na permanent display, display ya kudumu ya wasanii ambao tuko kama sisi na wasanii chipukizi. Kazi ziwe zinauzwa pale, zinaonyeshwa wakati wote. Sio tu kufanya maonyesho wiki moja, kazi zinaondoka, ile wall inabaki wazi. Gari maana yake iwe active wakati wote. Kuwe na kazi zinaendelea zinauzwa pale za wasanii chipukizi, za wasanii wakongwe, na kuwe na art history, hiyo kuwe na gallery ya history ya art kwa wasanii ambao wamekufa, wasanii wakongwe. Itasaidia sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana, unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.